Sio kwamba Yanga hawana madhaifu.
Just that hawezi kuwa exposed na JKT.
Yanga madhaifu wanayo, lakini shida ni kwamba yani kwamba au JKT Tanzania wanao uwezo wa kumuonyesha Yanga hayo madhaifu ambayo wako nayo. Si umeelewa? Hilo ni swali. Na sometimes unajua, kwa mfano juzi nilikuwa naangalia mechi ya Sheffield na Man City.
Yeah.
Sawa?
Umeona alivyosumbuka.
Yes.
Man City amepata ushindi.
Yani Sheffield ni kama JKT na Man City ni kama Young Africans.
Yes, alikuwa ni aliyepanda daraja na bingwa
Sawa. Lakini
Umeenda
mtetezi.
angalia the tactical plan, the tactical setup, eh?
mbali sana. Sisi imepita wiki moja tu. Imepita wiki moja tu katika mechi ya zile wanaita closed door training matches. Tumechukua tatu kwa nani? Kwa Kompany.
Achana na Manchester, tuendelee msaja mbia. Tuendelee msaja mbia.
Umeelewa? Uliona ile tactical setup ambayo walikuwa nao Sheffield. Sawa. Kuweza kupunguza hatari ambazo zingeweza kuletwa na Man City kuelekea kwenye lango lao. Umeelewa? Sasa unataka kufikiria kwamba kitu kama kile pengine kihamishiwe JKT Tanzania. Umeelewa? Lakini wasiwasi ni kwamba timu nyingi za Tanzania, sawa, zinapokea kiwango kidogo mno cha coaching. Yaani mara nyingi unakuta ni uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, yes, kuweza kuamua kitu kitokee.
Uwezo binafsi, yes.
Sawa, lakini sio coaching ambayo imefanya kazi au setup fulani imefanya kazi kwenye mchezo fulani ili kuweza kupata matokeo.
Yeah.
Na haya ndio maswali ambayo tuko tunadiscuss hapa.
Kama Gamondi anataka mafanikio, moja kati ya vitu ambavyo hana budi kuvifanya ni rotation, kwa sababu hii ndio siri ambayo ilisaidia sana Yanga last season. Na katika mazingira ambayo labda unaweza ukajiuliza ni kitu gani hakitokei kwa wapinzani wa Yanga, moja kati ya vitu ambavyo vilikwamisha Simba ni eneo hilo hilo pia la rotation, kwa sababu Simba mashabiki wanataka Chama acheze kila mechi, hawajui kwamba kuna loss of form, hawajui pia kwamba ili Chama aendelee kuwa bora,
Lazima pewe competition.
achilia mbali hivyo, lazima a remain fresh. How does a player remain fresh? Ni kwa rotation na kupumzishwa. Lakini Yanga tumeona last season kulikuwa kuna key matches kwenye kombe. Mayele hayupo, sawa, anaanza Clement, everybody is okay. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo Gamondi anaweza kuvifanya ili afanikiwe ni kuendeleza hiyo hali, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo vinaweza kuileta hiyo hali ni wachezaji kujua kwamba bana, hakuna mtu mwenye nafasi ya kudumu, kila mtu anatakiwa afanye kazi.
Yeah.
So that simplifies kazi ya kocha in the sense kwamba kila askari anayeitwa kwenda vitani ana kitu cha kumpa, na ndio kitu ambacho tulikiona Yanga kwamba kuna wakati watu walikuwa wanauliza Lomalisa ameletwa, lakini tunamuona anacheza Kibwana Shomari.
Yuko tayari, yes.
Nabi alikuwa anajua ni muda gani Lomalisa atakuja, aliingia na tumeona aliperform. Na hata ukiangalia wachezaji wote, yani kila mchezaji, hata wachezaji wapya, angalia Mudathiri alivyokuwa introduced, angalia Ibrahim Bacca alivyokuwa introduced, angalia Sure Boy alivyokuwa introduced pia.
The same kwa Azizi.
Kila mmoja kocha alikuwa anajua ni muda gani wa kumuingiza ili kazi sahihi ifanyike. Lakini angalia kwenye some of the key games against Club Africain, Aziz Ki anaanzia bench. Unaiona hiyo hali Simba kwa mfano kwenye mechi muhimu alafu Chama kaanzia bench? Kuna watu watatamani kocha afukuzwe siku
Siku hiyo
Ah, sasa
hiyo hiyo kabla hata hajaondoka uwanjani.
hiyo.
si Robertinho aliambiwa ingie kwenye mfumo wa chama shehe au utaratibu kusikia
Umeelewa? So kama Gamondi anataka kufanikiwa, moja kati ya vitu ambavyo wanapaswa kuviendeleza ni ile hali ya kikosi chote kuwa tayari, na there are signs for that. Ndio maana unasikia story kama hivyo kuambiwa kwamba Gift
Mawia.
Mawia.
Mauya hajafanya vizuri mazoezini. That's a coach who knows nini kinaendelea mazoezini, na alikuwa anataka Gift acheze, ndio maana amemchezesha even though hakucheza vizuri mazoezini.
Vizuri, yes.
So I think tutaona rotation Yanga.